Hongera sana kwa ushindi wa leo. Pengine dakika za jioni uwanja tayari ulikuwa umeshaanza kuondoka kwa mashabiki kwake, lakini Kibu Denis anaipa alama tatu Simba Sports Club. Zina umuhimu gani hasa alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza niseme tu kwamba mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu ya labda tulivyoweza kuconcede goli katika dakika za mwanzo kabisa iliwapa matumaini kwamba wao wangeweza kuwa katika nafasi, lakini tushukuru Mungu kwamba mchezo umeisha.
Pengine barabara ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho ipo wazi.
Kikubwa tu kwamba sasa hivi sisi tunahesabu kwamba tuna pointi 6 katika kundi letu na tutaenda kucheza kwao na tutakuja kumalizia mchezo wetu mwingine hapa. Habari ya kwamba tumecheza vizuri au vibaya, hilo ni jambo jingine, kwa sababu hii ni ligi tena ambayo inasimamiwa kwenye kundi. Kwa hiyo atakayekuwa na alama dhidi ya mwenziwe ndiye ambaye ataweza kutangulia kwenda kwenye hatua inayofuata.
Dirisha linafunguliwa, Elie Mpanzu ametoka na tabasamu. Wewe kama kiongozi una shauku kiasi gani kuona baadhi ya wachezaji ambao mliwasajili sasa wanaianza rasmi kuitumikia Simba Sports Club?
Tuombe Mungu kwanza hiyo siku wenyewe ifike, kwa sababu leo ndo wanafungua. Marekebisho na maingizo mapya ambayo yatakayofanyika tutayatangaza kulingana na utaratibu uliopo.
Mmebeba milioni 10 za mama,
Sio 10, tuna 15.
15.
Naam.
Pengine mama, mnajisikiaje kwa hiki ambacho anakifanya kwa klabu zetu za Kitanzania?
Kwa kweli ni jambo kubwa na tunamshukuru Mungu kwamba anatuunga mkono. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru na tutaendelea kumuunga mkono katika sekta hii ya michezo. Asante.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.